Najua
Bwana Masai, umeiona Yanga?
nimeona Yanga na hata sasa hivi, ndugu waandishi, samanini kidogo, simu yangu nilienda chooni wakaniambia nimwachie mtu pale, wanazuia kuingia na simu, sijui ni ukweli, lakini italetwa tu, tuendelee. Unajua Yanga siku ya leo inanifurahisha sana, na sio leo tu. Na Yanga sasa hivi nafikiri ipunguze hii spidi, itatuua mashabiki. Unajua wengine sisi unazidi kunenyepa kwa ndani, unaweza ukapata presa na ukakufa, sababu mafuta yatakusanyika kwenye moyo na tutakufa. Ipunguze hii ushindi ushindi. Na niliwaambia kwamba nafikiri niliwaambia leo inafunga mbili tena, 2-0, na imefunga 2-0 kama vile ambaye mimi nimesema. Kila siku nikisema lazima itokee. Mimi ndio Masai Nyota, na leo tunatoka 2-0 vile ambayo nimesema kuanzia mwanzo, na nikasema hata kama tutavua samaki kwa mguu tutashinda. Na leo mmeona ile Mwarabu mmoja ilikuwa inakimbia mkono ya kulia, leo italala kama inaanguka kwenye mnasi. Kweli.
Bwana, kwa upande wako nani amekukosha kweli kiwango chake siku ya leo?
Mayele ninisafisha na hata bila sabuni. Sababu kwanza angalia vile ambaye ikikuwekea mkono upiti na ikienda pale mbele inakusanya watu na inafunga. Leo ilikuwa ni siku ya kutetemeka tu, na mvua inanyesha, kuna baridi ya juu na baridi ya wanjani ilikuwa hapo.
Wengi walikuwa na kiponda kiwango cha Kennedy Musonda alipoanza kwa mara ya kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania. Vipi leo unamzungumziaje?
Musonda inakuwa ni kama sabuni. Kwa mara ya kwanza unaweza kuona kama haitoi povu. Kadri vile maji inaongezeka ndio na mapovu inaongezeka. Sasa hivi kiwango chake inazidi kupanda juu, na nadhani Musonda na yeye atakuwa ni mfano. Mchezaji ikikuja Yanga, si unajua wale wadogo zake Bob Junior wana tabia ya kuponda kwanza. Wanaponda kwanza lakini baadaye sasa hivi nisikia wananong'ona hapo, wanasema Tanzania hakuna timu kama Yanga. Na wengine wanaingia hapa wakajibadilisha wakakuwa Waarabu. Makati ya kutoka wanatokea mlango ya chini. Hawajapita hapa. Leo ni siku ambayo Yanga inazidi nilisema kwamba hatuchukui milioni nyingi. 10 na pointi 3, tunaingia robo, tunaenda nusu, tunaenda kilo. Kwiza habari yake.
Watu wanasema wenzenu jana wameshinda wiki, nyie kwa nini hamjashinda wiki?
Kwani hata Man U hakuwa mbaya, alikuwa mzuri, lakini kitu ambaye ilimsumbua hakucheza kwa adabu. Aliingiza kichwa vibaya, jamaa wakakaba singo wakaanza kuchapa huko kwenye makalio huko.
Ndio.
Na hata wale jamaa jana wanapata kibudu. Kwa sababu wale jamaa jana walifunguka kutafuta ushindi ya haraka, lakini Waarabu siku ya leo walicheza kwa adabu yote. Na ndio maana mara ya kwanza nilisema hatupati goli mingi, sababu jamaa wataenda kupaki Fuso na Scania, hawawezi kukubali kufungwa nyepesi nyepesi. Na hao jamaa ni wakali kuliko wale ya jana. Siku ya leo sisi tunawazidi kiwango ya kucheza kwenye maji na nchi kavu, kwa sababu hata leo kwenye maji tunaona vile wanaanguka, kila wakienda wanaanguka, lakini sisi tunazidi kusogea mbele. Yanga sio timu ya mchezo. Tunawazidi kila kitu, tunawazidi skills, tunawazidi kapachini, kapa chini, kapa
Opportunity.
Dawa. Unasema umekuja na dawa yako ile. Imefanya kazi.
Nilikunywa mara ya kwanza nikasema tunafunga 2-2. Unakumbuka? Iko hapa Orosokonoi na Rumungutani. Orosokonoi na Rumungutani. Hii hapa inaweka hapa kwenye kikopo yangu ya Yanga. Na hii ni dawa ambayo nikikula hiyo nakumbukaga, najua ushindi itakuwaje, najua kutabiri na inakuwa ni ukweli. Si nilikwambia ndugu mtakaji, mara ya kwanza kama tutafunga 2-2, si ndio? Na tunashinda 2-2, na sasa hivi tunaenda nusu, ni robo Ni robo.
Robo.
Bwana, labda turudi hapa kwako kwa kumalizia. Mnaongoza kundi ikiwa ni muda mrefu sana, imepita miaka na miaka, Yanga kuongoza katika kundi. Kwenu ni furaha iliyoje?
Kwanza nashukuru Mungu, mechi imeisha salama salimini upande wote, hakuna mchezaji aliyeumia, tunashukuru Mungu. Tumetengeneza nafasi nyingi, tumetumia nafasi mbili. Tunashukuru Mungu tumepata alama 3, tumechukua milioni 10. Tunaangalia mechi zijazo ambazo zinazokuja mbele.
Watu wengi wana maswali juu ya kiwango cha Stephane Aziz.